Tukisalia kaunti hiyo ya Busia, nataka turejelee taarifa ambayo nilikuwa nimekusomea hapo awali ya mwanafunzi kwa jina Abdulaziz Ochola, mwanafunzi ambaye anafaa kujiunga na shule ya upili ya Nambale na alipata alama 368 kwenye mtihani wa KCPE, lakini mwanafunzi huyo hajajiunga na shule hiyo ni kwa sababu familia yake haina fedha ya kumwezesha kujiunga na kidato cha kwanza.
Hii ndiyo taswira unayokutana nayo katika boma hili mtaa wa Lukonyi mjini Busia, ambapo mwanafunzi huyu Abdulaziz Ochola amesalia tu kudurusu vitabu vyake na kufanya kazi ya nyumbani bila kujua atakalofanya ili kujiunga na kidato cha kwanza. Ochola alifanya mtihani wa darasa la 8 wa mwaka jana na kuzoa alama 368 kisha kuitwa katika shule ya upili ya wavulana ya Nambale, japo amelemewa na karo ya shule kutokana na hali ya uchochole ambayo inasakama familia yao. Kulingana na mwanafunzi huyo, anapaswa kulipa zaidi ya shilingi 40,000 za karo pamoja na pesa za kusaidia kununua vifaa muhimu ikiwemo sare, japo juhudi zake za kubisha milango kwa wahisani zimegonga mwamba.
I've got 368 marks in KCPE and I've been called in Nambale High School. Now the problem is the school fees and the uniform is a little bit for my parents to carry. So that's why I've not gone to school now. Nikijaribu kusoma vitabu za secondary, nikijaribu kuelewa, lakini imekuwa vigumu kwangu. Kuna rafiki yangu ambaye anasoma shule yenye iko hapa karibu, au anarudi nyumbani akinifunza.
Kama mojawapo njia za kujipa matumaini ya kuwa siku moja atajiunga na kidato cha kwanza, mwanafunzi huyo anaomba vitabu vya ziada kutoka kwa wenzake ambao tayari wamejiunga na kidato cha kwanza ili kusomea nyumbani. Hali hii imesalia kuwa changamoto kubwa kwa mama mzazi Latifa Olesi, ikizingatiwa kuwa tayari shule zinakaribia nusu ya muhula wa kwanza.
Kwa saizi naomba usaidizi kwa serikali ya kaunti, kwa maana huyu kijana wangu alikuwa na bidii ya kusoma, lakini naona akiendelea akilose hope kwa sababu amekaa nyumbani sana, wengine tangu aanze shule. Sasa naomba usaidizi kama anaweza pata ili aende shule aendelee na masomo yake.
Kulingana na Zainab Yusuf ambaye ni jirani wa familia hiyo, hali ya mwanafunzi huyo inatia hofu kwa matumaini yake ya kuwa mhandisi, mbali na kumwathiri kisaikolojia.
Tumelemewa kabisa kabisa, mpaka saizi mtoto ako kwa nyumba, ni pahali ya school fees na uniforms ambazo tunafaa kulipa kwa shule. Sasa hapo ndio upungufu umetuzidi kiasi kwamba tunajaribu kutapatapa hapa na pale, tuone kwamba huyu kijana aende kwa shule, aende atimize yale roho yake inataka. Ukiona mpaka leo wenzao karibu wanarudi for midterm, mtoto alikuwa amefika kususia chakula. Mtoto anakaa ndani ya nyumba hata hataki kuongea na wenzake. Ndi wa school fees na uniform kwa shule tumelemewa kabisa.
Kwa sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Busia pamoja na wahisani wengine kuingilia kati.
Kwa hivyo malilio yetu ni kwa county government and even all other leaders na wenye wanajiweza, tafadhali msimame na huyu kijana. This is mtoto ya Kenya ambayo na hizo marks zake tukimsaidia anakaa ni mtoto mwenye anataka kusoma na kesho atatusaidia. Hata penye hatupo atasaidiana na wenzake wenye atakuwa nao, itasaidia kaunti yetu, itasaidia area zetu na itasaidia nchi yetu nzima, ama even the whole world. Kila mtu ambaye ataguzwa huyu kijana Abdulaziz Ochola tumpeleke shule.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo, na natumai kwamba mwanafunzi huyo atapata usaidizi. Mtazamaji.